KADUSKO, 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 Kadus.
Nakwambia hawa ni wale waliobarikiwa ati na uzito.
Haya, pole pole kabisa. KADUSKO.
Hawa ni wale waliobarikiwa ati na uzito. 1 2 8. We.
We! Si madam ni mzito.
Hey, madam ni mzito, nikaa na kulanga matope.
Yesu!
Hiyo si uzito wa binadamu wa kawaida. We! Huu si binadamu.
Fanya hivi. Wacha nimwache hapo for 10 minutes. Alafu nirudi nipate akiamka sasa nipate nikimshughulikia.
Sasa basi na shida, utajifanya unamfanya fanya check up at least.
Haya.
Mimi na mimi acha nirudi hivyo kwa restaurant ndio nisitafutwe.
Haya, sawa.
Hini madam, ai huyu nikaa na kulanga simiti huyu.
Eh?
Hiyo uzito wewe muangalie vizuri. Sasa
Haya. Na leo biashara imeiva. Ai Mungu, Mungu asante kwa kunishikanisha na KADUSKO. Ai. Ai.
KADUSKO, huyo customer ameamka?
bado hajaamka, nimemwacha akishughulikiwa na daktari.
Oh, but kuna kitu sielewi. Yaani customer anakula, alafu ana collapse. Mi like sielewi.
Chantel, hii mambo ya customer collapse, hii ni mambo ya kawaida eh. Unajua si binadamu venye tumeumbwa tunaweza zima anytime. So ukiona mtu amecollapse, ifai kukushtua. Sipo usha collapse kwa swimo.
Mi sikatai mambo ya collapse, mambo ya kawaida, but
Hapana, kuna mambo ya but. Hii ni mambo ya kawaida. Furthermore, hata ikuhusu.
inanihusu juu nafanya kazi kwa hii restaurant.
Basi usifanye kazi yako kuserve watu ama umeandikwa uangalie watu wana collapse ama wa collapse.
KADUSKO. Huyo customer kwaje?
Nimemwacha akishughulikiwa na daktari.
Endo kae hapo ungoje hadi amke, umpe bill alipe chakula zenye amekula.
Lakini si nimetoka kwa chemist tu sahi sahi.
KADUSKO. Ujue akijisikia amke aende, hiyo bill ndakata kwa mshahara yako.
Mshahara? Usiguze mshahara, mshahara ni kama mlima, usiguze we. Hey!
Ya kazi.
Ah, umeamka?
Nafanya nini huku?
Ulikolapse huko kwa hoteli wakakuleta hapa.
Hello.
Ah, naongea na Terian Motuko.
Yes, ni nani?
Ui, uko wapi? Na nyumba yako inachomeka pamoja na wale watu uliacha ndani.
What?
Nasema nyumba yako inachomeka na kila mtu mwenye alikuwa ndani amekufa.
What? Hello? Hello? Hello?
Mtoto wangu.
Ah, madam, relax uko usikie vizuri kwanza.
Nitarelax aje wakati watoto wangu wamechomekea kwa nyumba wakakufa?
Ah, na ulijuaje wamekufa na ulikuwa kwa hoteli?
Nilipigiwa simu nikaambiwa.
Ni simu yangu inalia. Sidi simu yangu. Hello?
Boss, taimagine naambia Gidi na Cynthia wachukue vitabu wasome wanakataa.
Wako uhai?
Boss, nimesikia vizuri kenye umeniuliza.
We ni jibu.
Kai, wako uhai.
Lakini si kuna mtu alinipigia simu akaniambia ati nyumba yangu imechomeka na kila mtu mwenye alikuwa huko ndani amechomeka akakufa.
Huku kila kitu iko sawa, madam, nyumba haijachomeka.
Ni sawa basi, kama mko sawa na nyumba iko sawa, nitakupigia baadaye.
Suoge basi na
Yaani mtu ananipigia simu ananiambia vitu za uongo alafu sasa amezima simu kwa mteja.
Pengine ni mtu alikuwa anakuprank tu.
Ati prank za aina gani? Hizi ni prank za aina gani shwali?
Hizi ni prank mbaya sana eh? Unajua nilikupima nikajua kumbe ulicollapse juu ya kustuka.
Nakwambia huo mtu mali yako amefanya nishtuke hivi. Namwombea maisha yake yote ije mashida mpaka ile siku atakufa. Tateseka mpaka atashtuka. Anyway, niko aje, naweza enda?
Naweza kurelease sahi. Lakini kabla uende utalipa bill kwa ile till number iko pale juu ya kukuhudumia.
Ni sawa basi, ni ngapi?
5,000 tu.
Asante kwa kunishughulikia.
Karibu.
Aya. Madam. Haya, kwani ameshaamka?
Yeah, sawa.
Ameamka.
Haya, hii ni maajabu. Daktari yenyewe umefanya kazi ya maana hapa.
Yeah.
Madam, juu umejisikia, nimekuletea bili yako. Ulipe zile chakula za ulikuwa umekula before collapse.
Nilikuwa nimemaliza kukula kweli?
Hey, madam, ulikuwa umeshamaliza kukula. Nakwambia umekula kama nguruwe, umefyeka kila kitu. Actually, ni sasa ulikuwa unaitisha alafu ka collapse.
Niweke copy bill, pay bill.
Pepe bill ndio hii hapa chini. This is the PB.
Okay, sawa. Si utawacha kwanza nimalizane na daktari alafu nikuwekee.
Ah, sasa basi ina shida. Ah, malizana na daktari alafu ni sort.
Hello. Order yangu haijafika bana. How long? Like, I'm running out of stock. Ebu hiyo order ifike by saa 6 or else I find someone who can do their job well. Yeah. Come in. Come in. Oh.
Habari yako boss?
Mzuri sana.
Pole sana kwa kuja kukusumbua hii masaa, but there's something that I needed us to discuss about.
Yes.
Thank you.
Kitu gani hiyo?
Well, it's something that has been happening in the past 2 weeks. Like, customers have been eating and then collapsing. It's something that has been bothering me a lot.
Hata mimi najua kitu imekuwa ikinisumbua sana. I've never seen such kind of a thing happening here.
I think there is something or someone who is making them collapse.
Unaona ni nani?
KADUSKO.
KADUSKO.
Yes. I've been observing wale customers wenye KADUSKO huwa na serve ni wao ndo huwa wana collapse.
Lakini si daktari alituambia they are collapsing out of shock.
Hivyo ndo daktari alituambia.
Yeah.
But this thing has been happening since huyo daktari afungue chemist karibu na restaurant yetu.
So it might be KADUSKO who is making our customers to collapse ndio wapeleke kwa daktari watibiwe.
Exactly.
And what do they gain after doing all this?
They are in business. After hiyo customer amecollapse, alafu ampeleke kwa hiyo chemist atibiwe, akiamka lazima atalipiwa daktari pesa zake.
Oh, now I get it. We must gather enough evidence and catch them red-handed.
Ai, kiaje?
I have a plan.
KADUSKO, KADUSKO.
Usikuwa umeleta mashida zako hapa.
Aki KADUSKO. Kuna customer mwenye ameingia room number 5. Please enda tu nisaidie kumserve. Niko na oda ingine.
Usishughulikie oda alafu uende umsavue mwenyewe.
Aki please, please.
Ameingia room ya VIP.
Please KADUSKO.
Sasa basi ina shida, na ujue mshahara wako utanipatia 200.
Haina shida, enda tu aki unisaidie.
Juu kila sana kusaidianga.
Yes. Aki thank you.
Sawa, umesema ameingia room ya VIP? Sawa.
Thank you.
Habari yako customer?
Poa poa, ni aje?
Poa sana, uko salama?
Mimi niko fiti.
Welcome to Watamu Restaurant where we give you a solution to your hungry belly with our sweet Miss Macotias, Miss Photosynthematic, sweet sweet food. Mwah, chakula imepikwa ikapikika. Karibu sana.
Thanks.
Karibu sana. So what do you want me to serve you?
Kuna kamchele nyama?
Mchele nyama? Kama ni mchele nyama unataka, wangu nimeweka wapi? Dogo. So umesema unataka mchele nyama. Mchele nyama iko.
Kama kako si uniletee.
Mchele nyama iko. Do you need anything else?
Kamchele nyama tu.
Mchele nyama peke yake. Uko sure hata hutaki uji, ujipawa juu ujipawa iko. Uona kama mtu akunywa hivi uji uji.
Thanks, lakini hapana.
Mchele peke yake.
Kamchele tu kametosha.
Okay, sawa sawa. So mchele nyamchom. Okay, sawa sawa, inakuja tu sahi sahi.
Na poa.
Alafu kuna kadi iko hapa. In case uone nimedelay, you can just call me, SMS me, ama kama una credit, flash me unikumbushe nikuletee oda yako.
Call you.
Yeah, just give me a call. Just give me a call. Ama hata uni SMS ina shida.
Tangu lini waiter akapatia customer namba yake eti ampigie kumuitisha ile order alikuwa ameitisha?
Unajua hii ni innovation iliintroduciwa na management ya hii restaurant because wali realize kuna sometimes unapatanga client anakuja anapatia waiter order but waiter anaenda anakawia. So instead client atoke hapa aende akatafute waiter na huko, anampigia tu simu anamkumbusha ile order fulani yenye alikuwa ameitisha, analetewa tu hapa.
So ukichelewa nikuvutie.
Wewe ukichelewa tu, nikichelewa, just give me a phone call. Just give me a call.
Anyway, ni sawa.
Sasa basi.
It's a good innovation.
Yeah, it's a good innovation. Ni kitu inasaidia sana kwa hii restaurant.
Yeah, poa poa.
Sawa sawa.
Na sasa uniletee?
Nikuletee mchele peke yake.
Kamchele kako.
So ungekunywa hata kaujipawa haki. Unajua unakaa mtu wa uji uji wewe. Wewe kosi unaitwa Geshoro.
Au kwa fiti.
Hata kiovacado.
Actually niletee kachumbari.
Kachumbari.
Kachumbari hapo kando na uweke pilipili.
Sasa basi, right away.
Yeah. Haya, poa poa.
Inakuja tu saa hii.
Sawa.
Sawa.
Hello.
Yes.
Kuna kitu weird tu.
Waiter amefanya. Anipea namba yake eti nimpigie in case order yangu idelay.
Oh, sasa wewe fanya kila kitu atakwambia juu labda it's part of his process ya kufanya mtu a collapse. Sawa?
Sawa basi.
Mkora lazima leo tumkamate.
Sasa nikuangalia angalia time ama nini?
Hello?
Nini hiyo order yangu imekawia hivyo?
Ah, pole pole sana customer, ni venye kuna mchanganyiko imetendeka kitchen.
Imechelewa sana. Niharakishie, niharakishie bana.
Sawa. Hello? Nimekutumia namba ya customer wetu next. Sawa sawa. Ndakupigia simu nikwambie masaa ya kucheza kaa wewe. Sawa. Ai! Mambo inaenda tu ikiwa mzuri. Ah, customer.
Hey, finally.
Ah, pole sana kwa venye nimekuweka. Pole sana. Pole sana. Ni venye kulikuwa na confusion kidogo kitchen.
Haina noma.
Imagine walikuwa wamekuwekea githeri. Nikamwambia hapana, huyo client alikuwa ameitisha kamchele. Sasa hiyo ndio imefanya nichelewe, lakini pole sana.
Naona kachumbari kako best. Kuna hadi kapilipili.
Kachumbari kila kitu yenye ulikuwa umeagiza iko tu hapo, hadi tunyama twako.
Ah, poa poa.
Sasa you can just go ahead and enjoy your food. You, in case you need anything, just give me a call.
KADUSKO, unaitwa na manager kwa ofisi yake.
Anataka nini?
Mi sijui, amesema it's something urgent.
Okay, sasa basi. Wes, you can have a nice lunch.
Thank you.
Sa alafu shughulikia client, acha nene nikaone manager. Sa enjoy your meal.
We, Kai, aki usijaribu kula hiyo chakula.
Mbona?
Kuna kitu imewekwa na nashuku ni dawa ya kufanya ucollapse.
Dawa.
Hello.
Halo.
Already nimeshapelekea nyama yetu chakula, but nimetoka kidogo, nimetumwa na manager.
Sasa hiyo plani yetu itawaka kama hauyuko.
Plan yetu lazima itawako, usikuwe na wasiwasi. Juu chakula za nimempelekea already nimeweka dawa. So kenye utafanya, wewe utamtumia shilingi 1 kwa M-Pesa ndio ujue jina yake. Alafu ugoje kitu kama hivi 8 minutes umpigie simu juu I guess dawa itakuwa imeanza kufanya kazi.
Sawa basi.
Okay, sasa basi. We, Kismat.
Kismat.
Mbona ulituma KADUSKO?
Already tuko na evidence enye inaonyesha ako involved kwa watu kucollapse kwa hiyo hoteli. Tunataka kugather more evidence kuonyesha kwamba anafanya kazi na huyo daktari. Ndio washikwe wote pamoja.
Na tutajuaje pia huyo daktari yako involved?
Nani huyo ananitumia bob? Yaani mzee tu amekaa hivi chini akaona M-Pesa yangu haikai kuwa na kitu, akaona nitumie shilingi 1. Chata nimpigie.
Hapana, achana yeye, hata labda ametuma kwa wrong number.
Nani ananipigia sasa? Hello.
Naongea na Derek Kamau.
Eh.
Uko wapi Dero na nyumba yako inachomeka? Na watu wenye walikuwa ndani wote wamechomeka.
Ati?
Na kushoo. Nyumba yako inachomeka na watu wote wenye walikuwa huko ndani wamekufa.
Kwangu? Hello. Hello. Hello.
Ni nini mbaya?
Naambia ati kwangu kumechomeka na kila mtu niliacha ndani ya nyumba amechomekea huko ndani. Sasa nipite.
Ni uongo.
Ati?
Ni uongo. Juzi kuna customer after amecollapse alipelekwa atibiwe. After 2 days alikuja kwa hii restaurant. Nikamuuliza nini ilimfanya collapse, akaniambia ati daktari alimwambia alicollapse juu ya kushtuka. Nikamuuliza nini ilimshtua, akaniambia the same thing yenye umetuambia hapa, which is a lie.
Uko sure?
Yes, hata maybe kenye amekuambia sahi ni uongo.
So it might be whoever is making the phone call ako involved na KADUSKO.
Maybe.
Ama ni huyo daktari.
There's only one way to find out.
Which one?
Habari yako daktari?
Mzuri.
Kuna mtu mwenye amecollapse kwa restaurant yetu. Manager akaniambia nikuje nikuite uende ukamshughulikie.
Ah, okay, sawa.
Ni hapa.
Yuko ako wapi?
Ndo huyo.
Nasikia hata hii temperature yake imepanda, itabidi tumempeleka huko kwa chemist nimshughulikie.
Mbona ushiki simu? Ama umeshtuka kuona unapigiwa simu na mtu ajisikii?
Umestuka? Si ndio? Kumbe ni wewe. Ulinipigia simu kuniambia eti kwangu kunachomeka na kila mtu ambaye niliacha nyumbani. Ha?
Walai ilikuwa idea ya KADUSKO. Yeye ndiye alikuja kwa chemist yangu akaniambia tufanye naye hii job.
So ulikuwa unaongoja ukora yenyu julikane ndio utuambie, si ndio?
Sasa nini unatuambia?
Hapana.
Sasa wewe na wewe KADUSKO wako lazima muende ndani.
Nalala ndani na si kesho, leo.
Nani analala ndani?
KADUSKO, tumejulikana.
Tumejulikana.
Shika huyo. Shika huyo, shika huyo.